Rais wa heshima wa klabu ya Simba Sports Mohamed Dewji, pengine kwa msimu wa 25-26 karata ya klabu bingwa barani Afrika inaweza ikanyanyuka kidogo.
Jafet, niseme jambo moja dogo sana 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 Jafet.
Naam.
Moja katika miaka 10 iliyopita Simba Sports mwaka huu imefanya usajili wa kimkakati sana sana zaidi sana.
Mwaka huu miaka 10 iliyopita.
Na huu usajili tuna mikakati kwa namna mbili.
Moja
Mkakati wa kwanza kuhakikisha kwamba tunarejesha mataji yote Msimbazi.
wa kwanza
Mkakati wa pili kuhakikisha tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika
Na kwa nini nasema usajili huu wa kimkakati? Baada ya kumaliza ligi, Mwalimu Fadlu Davids kwenda kuandika ripoti ya msimu mzima wa ligi, kilichofuata management ya Simba chini ya mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji almaarufu Mo, kukaa chini na mwalimu sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kusajili usajili wa kimkakati. Na bahati nzuri wachezaji wote hawa wazawa mwalimu aliwashuhudia kwa macho kuwaona namna ambavyo uwezo wao ulivyo.
ulivyo
Kwa hiyo mimi naamini kwa namna ambavyo sajili tulizozifanya mwaka huu, kwanza mwakani tunakwenda kurejesha mataji yote ambayo yamepotea Simba Sports.
mwakani, kwa sababu msimu unaanza 25 unamalizikia 26 mwakani.
Ligi inakwenda mara mbili, maana yake ligi nasema mwakani, ligi huwezi kusema mwaka huu kwa sababu mwaka huu tayari imeisha.
Sawa. Nimerudia, yani nimerudia.
Kwa hiyo tunakwenda kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Jafeti,
Naam.
kuna kijana umemtaja hapo ndani, Abraham. Unaweza ukauliza swali, mwalimu kamuona wapi? Abrahamu ukiachilia timu alizocheza, ukiachilia kujumuisha kwenye national team, lakini kizuri zaidi mwalimu alimpa nafasi zaidi ya miezi miwili kushiriki na Simba kwenye mazoezi.
Pengine watu wanaweza wakawa wamesahau. Wakumbushe.
Kwa hiyo mwalimu anakwenda kufanya sajili ambazo alizojizidisha. Kwa hiyo kikubwa Jafet, lazima niseme kwamba usajili wetu umekuwa kimkakati zaidi, na inshallah Mwenyezi Mungu akimpendeza tunakwenda kufanya vizuri zaidi katika ligi ya NBC.
Haujaweka tahadhari kama ambavyo nilimsikia Rais wa Young Africans akisema wao shabaha yao ni hatua ya makundi. Pengine hizo zitakazofuata sasa zinaweza zikawa ni bonus ndani ya klabu. Kwa heshima ya kuheshimu mashindano na wale wanaoshiriki katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, huoni kwamba zipo hatua ambazo unaweza ukaona klabu inaweza ikagota na kutoka hapo na mwendelezo wa maboresho yanayofanyika mnaweza mkafika hatua za mbali zaidi?
Kila mmoja na mkakati wake. Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba anatoka anasema mkakati wa Simba kuhakikisha kwamba inacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mwenyekiti wa Dar es Salaam Young Africans au rais wa Yanga Engineer Hersi anatoka anawaambia watu target yetu kuhakikisha kwamba tunakwenda kucheza ligi ya makundi. Na ndio maana hata zisajili ukiziangalia ni mbili tofauti. Simba tunakwenda kufanya sajili za quality player ambao sisi tunaamini kwa imani yetu, kwa uwezo wao wachezaji watupeleka kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tahadhari ya kinamna gani? Kwenye football mwanadamu yoyote unatakiwa uishi kwa imani kubwa ambavyo wewe jinsi ambavyo unavyojiamini. Na kila mmoja anajua maandalizi haya ninayofanya, target yangu ni hii. Kwa hiyo leo Jafet tunasema kwa nini Simba msiweke na tahadhari, aliyakuwa hutaki kuambia Yanga kwa nini wasiweke na tahadhari?
Wameweka
Kwa sababu pia hiyo ligi ya makundi sio labda group unakwenda kwenye ligi ya nini? Ya makundi. Kuna hatua za awali unafanyaje? Unaanza. Mshawahi kuwauliza watu wa Yanga kwa nini mnadhamiria kwenda makundi aliyakuwa mnatakiwa mweke tahadhari?
tahadhari, wameshaweka wao, wanajua wanaanza hatua za awali kuelekea juu
Na sisi tumeweka tahadhari, lakini tumewatahadharisha watu kwamba tunahitaji kucheza nini?
fainali.
Finali.
Tumalizie na CHAN kama ambavyo tulizungumza kwenye ufunguzi. Taifa Stars iliichanga karata yake bao 2 dhidi ya Burkina Faso, na tulimuona waziri wa sanaa, tamaduni na michezo Palamagamba Kabudi akiwa na mkuu wa mkoa Albert Chalamila, na waliweza kutoa kile walichokiahidi kama ahadi Kutoka kwenye goli la mama, waziri akaongeza dau lake na pamoja na Chalamila, timu ya taifa ikawa imeneemeka kwa jasho ambalo wamelivujisha pale uwanjani. Maandalizi yenyewe kiujumla, mwenendo wa mechi zinazoendelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa unayatazamaje kifupi?
Ya kwanza niwapongeze sana vijana wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli kila mmoja alioangalia ameona namna ambavyo vijana wamejitoa kwenye jasho na damu kuhakikisha kwamba wanaitetea au wanaipeperusha bendera vizuri ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa Tanzania?
Lakini kwangu binafsi jana nimefuatilia mashindano katika mechi zote zilizochezwa kwa maana ya Kenya kule pamoja na Uganda, nafikiri kitu kama hivi. Utaona namna ambavyo mashindano haya yamekuwa magumu sana. Lakini kimsingi maandalizi tuliofanya Tanzania, hamasa zilizopo Tanzania, naamini kwamba mwaka huu nasi tunakwenda kuandika historia nyingine ya football katika bara la Afrika. Leo hii historia katika mashindano ya CHAN yanawabeba sana wa Morocco, yanakwenda kuwabeba sana Kongo, kwa sababu wao ndio wamechukua mara nyingi zaidi kuliko ni klabu nyingine, kwa maana mara mbili mbili. Kwa Jafet, kikubwa niongee sana Watanzania. Bado kama Watanzania tunaamini timu yetu ya taifa itafanya vizuri, lakini kikubwa tuendelee kuwapa support vijana kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Juzi kama ulivyosema, ahadi zile ambazo zilizowekwa vijana zimekwenda kufanyaje? Kutimilizwa. Nia na mazumuni viongozi hawa, kuna namna ambavyo wanakwenda kuongeza kitu kwa wachezaji ili kwenda kupambana zaidi, kuweza kupata matokeo mazuri ya kuona kana kwamba tunakaa kwenye standard nzuri ya kuelekea kwenye nusu finali, robo finali na finali yake. Niseme tu jambo moja. Jana kulikuwa na mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mara nyingi nilijaribu kuongea na waandishi wa habari huko nyuma. Ndani ya mashindano haya mimi naamini katika vitu viwili. Kitu cha kwanza, timu yetu ya taifa inacheza, lakini kitu cha pili lazima tuamini kwamba sisi ndio waandaaji katika mashindano ya CHAN. Maana yangu tunahitaji kila mechi kuenda kuipa hamasa,
Haijalishi ni taifa gani wanacheza.
ili haijalishi ni timu gani inacheza, ili kuenda kutengeneza mazingira mazuri kwa shirikisho la soka barani Afrika pindi endapo tutakapoenda kupeleka maombi mengine ya mashindano mengine, iwe nyepesi kwetu kufanyaje? Kukubaliwa. Lakini hali iliyotokeza jana sio nzuri. Maana yake inaonekana tupo kwa ajili ya timu ya taifa tu ya Tanzania, hatupo tayari kwa ajili ya mashindano. Mimi nawaomba sana Watanzania tuwe tayari kwa ajili ya mashindano. Maana yake kila timu inapokwenda kucheza tupate muda kwenda kuzisapoti. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Kabudi, nimpongeze sana Mheshimiwa Chalamila, lakini kimsingi Jafet niseme tu kipekee nimpongeze sana mkuu wa wilaya ya Ilala Mheshimiwa Mpogoro. Na kwa nini nampongeza Mpogoro? Na sababu gani nampongeza Mpogoro? Moja katika wakuu wa wilaya ambao waliopambana kuhamasisha Watanzania kuhakikisha wanakwenda katika uwanja Benjamin Mkapa, basi Mheshimiwa Mpogoro.
Naye ni miongoni mwao.
Nilishuhudia kwa macho anagawa jezi zaidi ya 200 kuwapa Watanzania kuhakikisha kwamba wanakwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kutoa support juu ya timu yao. Niwaombe sana wana Dar es Salaam, nimuombe sana Mheshimiwa Chalamila, haya mashindano yako kwenye mkoa wake. Leo hii Tanzania tuna watu zaidi ya milioni 60. Dar es Salaam peke yake tuna watu zaidi ya milioni 8 na something. Dar es Salaam peke yake. Uwanja wa Benjamin Mkapa unajaa watu 60,000. Maana yake wana Dar es Salaam tukihamasishana vizuri tu tuna uwezo wa kwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Mkapa. Inawezekana hiyo.
Nimuombe sana Mheshimiwa Chalamila. Najua ni mwanadamu ambaye anapambana usiku, anapambana mchana. Asivunjike moyo ili kuhakikisha kwamba anaendelea kutoa hamasa na Watanzania wanakwenda kuisupport timu yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Mpogoro nimuombe sana, kile ambacho alichoanza nacho aendelee nacho mpaka mwisho wa nini?
Wa mashindano.
Wa mashindano. Lakini kikubwa Jafet, lazima niseme baada ya mashindano lazima mambo mengine yaendelee.
Kabisa kabisa.
Tuna jukumu kubwa katika uchaguzi wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Ziko sehemu mimi sina mashaka nazo. Rais wa shirikisho la soka Tanzania Mheshimiwa Karia, sina mashaka naye. Najua ana uwezo mkubwa, kila ambacho alichokifanya kila Mtanzania anakiona, na nadiriki kusema katika hili sina pressure wala sina mashaka. Mmoja katika viongozi waliofanikiwa katika shirikisho kuleta mageuzi makubwa kwa football nchi yetu, basi lazima tumtaje Mheshimiwa Wallace Karia. Naamini hatuhitaji ushawishi mwingi kuwashawishi wajumbe kwenda kumpigia kula. Tunachoamini sisi wajumbe wote wanakwenda kumpigia kula za ndio Mheshimiwa Karia. Lakini pia kwa sababu ni mwana Dar es Salaam, Lameck Nyambaya, mmoja wa wajumbe ambao wamefanya vizuri sana katika mpira kwa nchi, wako ndani ya kamati ya utendaji. Ushauri wao, kujitoa kwao ndio kumepelekea leo kuweza pia kuchagiza mafanikio ya football kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niombe sana wajumbe. Kwangu binafsi, Lameck Nyambaya ni mjumbe ambaye amekamilika, ana uwezo mkubwa wa kusimamia kwenye soka. Kwa hiyo niombe sana wajumbe wa mikoa mbalimbali, tunapokwenda kufanya uchaguzi katika mkoa wa Tanga, basi inshallah kula za ndio, ukiachia kuelekea kwa Mheshimiwa Rais Karia, basi kwa Lameck Nyambaya pia tuombe wajumbe kuhakikisha kwamba anarudi kuendelea kushirikiana na Mheshimiwa Rais Karia ili kuhakikisha kwamba mambo ya mpira yanakwenda vizuri na kwenda sawa sawa.
Anaitwa Mikoi Kisugu. Jumatatu ya leo ndivyo tunavyoianza na kuimalizia hapa kwake. Kurasa zitafunguka kwa watu wengine kuendelea kuyajua mengi zaidi na kukujuza mengi zaidi kuhusiana na anga la kimichezo. Asalamu alaykum.